Wanapata tabu kweli kweli, kuna watu wanaumia sana. Tuliwaambia, walishangilia sisi kupoteza mchezo wetu wa kwanza wa ugenini dhidi ya Belouizdad. Sisi tulifungwa magoli 3. Tukasemaje? Tukichukua zile
Sawa. Umeelewa?
Sasa nataka niwaongezee salamu. Nyie mtajibu tumewaacha mbali sana. Tabu ni ile ile. Tabu ni ile ile.
Tumewaacha mbali sana.
Alafu namalizia la. Tabu ni ile ile.
Tumewaacha mbali sana.
Kwanza ni wapongeze, nimeletwa Masaki leo bana. Leo nimekula chakula Masaki. Kuna watu walikuwa wanapasikia Masaki, Masaki, Masaki. Bwana, Masaki ndo hapa. Kwanza ni wapongeze waandalizi wa tawi hili la Washua. Katika vitu ambavyo nimezidi kuexperience ni namna ambavyo football inagusa watu wa aina mbalimbali. Kuna watu walikuwa wanafikiri matawi yanapatikana Sangula Chole tu, matawi yanapatikana Buza, si ndo kwa Lulenge. Watu walikuwa wanajua matawi unaenda tu kwa ajili ya wale watu wanaokaa wanauza nini, kahawa, kamati, si kachori.
Na yule
Kumbe hata watu wa magorofani wanaopunga upepo wa bahari, bahari ambayo inatunganisha na kina Baka, na wenyewe wanataka raha ya nini? Raha ya Yanga. Yaani raha ya Yanga mwaka huu watu walikuwa nadhani matajiri wanakuja kuwekeza tu, matawi hawana. Kumbe hata kwa matajiri matawi. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama ambavyo jana tulizindua lile tawi ambalo wenzetu hawaoni, lakini wanashirikiana na sisi ambao tunaona. Hakuna tone la upendo zito kuliko tone la upendo ambalo mtu haoni anachokipenda. Kama ambavyo wewe leo unampenda Mungu na haujawahi kukutana naye, si ndio? Ndio ndugu zetu wanatufundisha kwamba upendo si lazima uone, si lazima ushike kitendo cha kuhisi moyoni mwako, pia huo ni upendo. Na huu upendo umetengenezwa na viongozi wetu ambao leo wamekuja wameshirikiana na sisi kwenye kuzindua tawi hili. Tuna mchezo dhidi ya Al Ahly. Ni ukweli usiopingika kwamba Al Ahly ni klabu bora Afrika, si ndio jamani? Lakini panga letu halichagui ni hapa. Ni wapi? Yaani watachinjiwa wapi? Haijalishi wao ni bora kiasi gani, lakini as long as mashabiki wa klabu yetu wana dhamira ya kweli. Ndio maana jana Mheshimiwa Rais alikuwa amesema kwamba atalipia wale ndugu zetu wasioona waje uwanjani. Madunduka wakasema unalipiaje mtu haoni kwenda uwanjani? Hapo ndo napokuja kukumbuka kwamba madunduka hawajui thamani ya kwenda. Madunduka wao wanachokijua wana kazi hizi. Ya kwanza ni kwenda uwanjani kuangalia timu yao inapata nini. Cha pili ni kwenda kwenye vyombo vya habari na kwenda kuanza kulalamika. Kama ambavyo mwekezaji wao analalamika Twitter, na wenyewe wana sehemu yao ya kufanya nini? Wao wanachagua. Kuna madunduka ambao wao wanaamini mwenyekiti ndio mwenye shida, alafu kuna makolo ambao wanaamini yule jaribu tena ndio mwenye
Baada ya tarehe 2 tunacheza tena wapi?
Nenda Ghana.
matatizo.
Tarehe ngapi?
Wao wenyewe hawajui, wenyewe wamegawanyika.
Ghana si tarehe ngapi, lakini kwenye tarehe 9 nafikiri.
Sasa sisi mashabiki wetu ni kitu hiki, anayeona.
9.
Ghana.
Lengo letu ni moja, hatuhitaji watazamaji uwanjani, tunahitaji mashabiki wanaokwenda kufanya nini?
Tutaangalizia hapa hapa. Nawaambia tarehe 9 mnakuja hapa, tunaangalia hapa hapa, tunakula hapa hapa.
Ndio maana hata ambaye hana macho kazi yake ni kwenda kufanya nini?
Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa uzinduzi wa tawi hili naamini ni moja kati ya chachu, hata hawa wa Masaki na wenyewe watakuja pale, watashangilia kama wale wengine wa kawaida, si ndio jamani? Kwa bana, ni washukuru sana hawa ambao wameanzisha tawi hili, wanazidi kutuonesha namna ambavyo sisi ni wamoja, si ndio? Sisi hatuna tawi ya mwenyekiti wala ya mwekezaji. Sisi Yanga ni wa Masaki, anayeona, asiyeona, wa Zanzibar, wa Mtogole, anayetoka Rombo, anayetoka sijui Ikwiriri, wote ni wa hii. Tukifeli tumefeli. Ndio maana tulivyofungwa goli 3 wote tulikuwa kitu hiki, tulishukuru kile ambacho wachezaji wetu walionyesha, si ndio? Tukaamini hapa Endelea kuwa na hii ndio Yanga ya wamoja, klabu ya taifa, si ndio jamani? Alwatan.